Assalamu alaikum guys, hii video nilikuwa nimeirekodi vizuri, lakini sauti tu ingine ikatokea from nowhere, so ikawa haiwezi ikakubalika ikiwa venye ilikuwa, so nime have kuirekodi tena. Leo nataka tuongelee kuhusu mafuta ya ngamia na faida yake guys. Niliwaambia kama ujui unatafuta elimu, unajua. Mwenyezi Mungu ametuambia tuangalie namna ambavyo ameumba ngamia. Hiyo iko kwa Quran. Tuangalie namna ameumba Quran. Ni nini Mwenyezi Mungu alikuwa anatuambia tuangalie? Leo nataka tuongelee mafuta ya ngamia, maziwa, nyama na kitunguu venye umeona kitunguu saumu na kitunguu maji. Hii kitunguu saumu tunahitaji kitunguu saumu ile pure, ile kitunguu saumu origi. Hii yenye tunatumianga sio original. Kuna ile kitunguu mwitu yenye inakuanga mpaka na ka pinkish na kitunguu maji. Alafu tunazikausha, tunazisaga inakuwa powder. Sawa, tunataka unga wa kitunguu saumu na kitunguu maji. Sawa, kitunguu saumu ile pure. Tunataka mafuta ya ngamia na tunataka nyama ya ngamia ambaye imesagwa, imekuwa unga. Tunataka olive oil, ndio hiyo, na hii ni ile pure. Kuna fake na kuna origi. Wenye tumekaa Uarabuni tunajuanga fake na original. Sawa. Kuna ile mahongo, ile kiatu ya ngamia tunahitaji ile ya ndani kabisa, inakuanga soft, inaweza hata ikakuliwa. Unga wake tunautaka. Sawa. Hizo ni vitu ngapi nimesema? Zinafaa zikuje vitu 6 ama 7 hapo hivyo. Sawa. Hiyo mchanganyiko, hizo vitu zote nimesema, maziwa ya ngamia unga, nyama ya ngamia unga. Sawa. Kitunguu saumu unga, kitunguu maji unga. Sawa. Ile kiatu ya ngamia ya ndani kabisa inakuanga soft, unga yake itakaushwa, tunataka unga yake. Sawa. Na olive oil. Hii mchanganyiko tutaitengeneza dawa. Kwanza nyama ya ngamia inakuanga antibiotic yenyewe. Sawa. Kitu yoyote ya ngamia inakuanga antibiotics. Guys, hapa tunaenda kujitibu magonjwa ya kikawaida na magonjwa yasiyokuwa ya kikawaida. Kwa sababu gani? Kwa nini mchawi anaogopanga ngamia? Kwa nini mchawi hapendi ngamia? Kwa nini jini ikipita ngamia anajua na anaanza kupiga kelele? Kwa nini? Eh? Kwa nini mahali kuna ngamia hakuna hata shetani jini wanapitanga majini? Hakuna mchawi anaweza kakaribia? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameitia baraka. Kwa hivyo ndio maana tunafaa tukule nyama yake, tujipake mafuta yake kwa kutoa masihiri. Sihiri ni uchawi. Tujikunywe mafuta yake kwa kutoa vifungo zenye tumefungwa na wachawi ndani yetu. Tutumie mafuta yake ndio tuweze zile vitu tumewekewa kwa nyumba zetu zote zitoke. Na mafuta ya ngamia unaweza ukachukua wakati umeasha jiko ukaichoma. Ile moshi yake wacha ispread kila mahali. Itatoa vitu zenye hazina maana kwa maisha yako. Hiyo harufu wakati inanuka, vishetani vinakimbia miles nyingi sana. Sijui kama mnanielewa. Sawa. Sasa hii mchanganyiko hizi vitu ni dawa ya kansa, TB, mtu mwenye ako na shida ya moyo, moyo kukua mkubwa, hii ni kufura, hii ni iko na tatizo, ni dawa ya sukari. Sawa. Dawa ya pressure, ni dawa ya infection ya aina yoyote. Juu umesikia nyama za product za ngamia zinakuanga antibiotic. Sawa. Kila kitu ya ngamia ni dawa. Sawa. Hata kama uko na TB inaenda kuisha na kupona. Uko na UTI, uko na kaswende. Kuchoka kwa mwili isiyokuwa ya kawaida ni kuchoka. Hauna immunity kwa mwili. Yaani wewe unaumangwa na mifupa, arthritis, shida zote za mwili taja. Kukosa nguvu ya kiume, wanawake kukosa period. Hormones zenyu kuharibika, ngamia mafuta, maziwa ya ngamia iko hapo kwa sababu ya kusimamia hizo vitu zote. Na guys, wacheni niwaambie, hebu Hebu tuzungushe akili kidogo, tuangalie wenzetu wenye wanatumianga hii ngamia, wale wafugaji wa hizi ngamia, tunajua mahali zimetoka, tunajua zinakuanga wapi. Angalia lifestyle ya watu. Hao watu wanakuanga wameomoka. Hao watu wanakuanga, yani utawahi pata hao wanawake wao wakisema hawana hormones, hautawahi pata wakisema period hakuna, hautawahi unaonanga tu biashara zao zinanawiri, zinanawiri, unashindwa. Hao watu wametoka jangwani, hao watu kwani hiyo kitu inatukulanga akili, ni wapi wanatoanga biashara yao, mbona inakuanga imesimama. Mtu utaenda kwa duka yake akuongeleshe venye unataka na utakaa hapo umngojee mpaka akuje. Afunge duka ukiwa hapo aende asali na utamngoja, hautaenda mahali pengine juu duka zote zimefungwa. Hao watu wanapendana kwa sababu wote wanatumia dawa moja. Niliwaambia kuna siri katika mafanikio. Hiyo kitu Mwenyezi Mungu alituambia, angalieni ngamia namna ni venye nimemuumba, alikuwa anamaanisha nini? Leo hii tunajua kama maziwa ya ngamia na mkojo tunajua kuwa ni dawa ambayo hautaenda hospitali ati uandikiwe dawa makojo ya ngamia ama maziwa. Hauwezi. Pale ni biashara, lazima watauza dawa zao. Sahii mzungu akigonjeka, hawezi akakunywa dawa, anaenda anatafuta ngamia, anatafuta maziwa, anakunywa. Matajiri hivyo ndio wanafanya, lakini sisi maskini tunajikaza, hatuna uwezo wa madawa, hatuna lolote, na finally hata hatuponi. Guys, niliwaambia hakuna ugonjwa hauna dawa. Na kama uko unajua, jua. Mafuta ya ngamia na uchukue hiyo kiatu ya ngamia ile ya ndani kabisa, wachana na ile ya nje ngumu, kuna ya ndani kabisa soft nzuri. Hiyo ni nzuri kwa nguvu za kiume, ni nzuri kwa hormones za wanawake, ni nzuri kwa mtu mwenye azai. Ni nzuri kama umefanyiwa vifungo, kama uko na shetani, jini, mahaba, once umekunywa, huyo jini atatoka. Kwa sababu ngamia yeye hatakangi ujinga ya mashetani na ujinga ya nini. Hiyo ni Mwenyezi Mungu amemtia hivyo baraka tu. Mwenyezi Mungu ametutia hiyo, Mwenyezi Mungu amefanya ngamia akuwe antibiotics ya kichawi na hata ya magonjwa ya kawaida, ndio tunufaike sisi. Kwa hivyo ukichukua mafuta yake uchome, hakuna mganga atapitia hapo, atakaribia hapo, kwa sababu ya neema yenye Mwenyezi Mungu ameitia ndani. Soma visomo, soma, fanya rukia. Wakati inawaka, hiyo mafuta umeiweka inawaka, fanyia rukia. Rukia ni maombi. Ni maombi moja powerful sana. Venye Wakristo mnasemanga kwenda kufanyiwa watoto deliverance. Hii ndio rukia ya Waislamu. Unatapika vifungo zote za kichawi. Unasikianga tunaombeanga mafuta ya zaituni, na si unasikia mafuta ya zaituni iko hapo. Mafuta ya zaituni imebarikiwa. Unasikianga tunaombeanga maji ya mvua, tunaombeanga maji ya mvua. Hiyo yote ni Mwenyezi Mungu ameibariki, tunaisomea, tunasomeanga maji plain. Na hiyo maji kwa maombi yenye tumeomba inaenda inatoa takataka yote. Unakunywa, tunaombeanga mafuta, mafuta hii yenye mnauziwa, mnaambiwa ni ya mvuto, ni ya bahati, ni ya kuosha nyota. Si ni mafuta tu ya kawaida inafanyiwa visomo. Mafuta powerful. Unapata mafuta kama ya ngamia. Ukijipaka imefanyiwa kisomo, ukijipaka hakuna mshetani ama mjini atakukaribia. Mnaona? Na at the same time inakuponesha infection ya aina yoyote. Kaswende, UTI, sukari, control blood pressure guys. Hizi ni zile vitu zinatusumbua. Na guys muangalie lishe venye munakula. Kwa sababu Mwenyezi Mungu venye aliumba miili yetu, miili yetu inafaa kujiponesha yenyewe. Mwili inafaa sukari, ukikula kitu, hiyo sukari inafaa ijitoe yenyewe. After few hours, sukari yote inatoka, unarudi fresh. Kwa nini sahii miili yetu inalemewa kufanya kazi yake? Kwa sababu tunakula chemical, miili yetu imeharibika, haina ile nguvu na uwezo. Kwa hivyo sasa inabidi tukule vizuri na tutumie vitu kama hizi ambazo Mwenyezi Mungu amezitia baraka, ziko na uponyaji ndani yake.
Mwanaume mwenye anasumbuliwa na nguvu za kiume, unaweza kuwa uko na jini mahaba ndani yako. Mwanamke unaweza ukakuwa uliingiwa na jini ndio anafanya hata utamani mume wako. Na ndio kila siku nawaambianga fanyeni maombi, fanyeni rukia. Kitunguu saumu inakuanga powerful sana. Nitakuja kuambia inshallah kesho nitawaambia siri moja kuhusu kitunguu saumu, kitunguu maji na mjani mwingine hapo. Inshallah video ya kesho nitawaambia. Niwaambie venye unaweza ukatumia kitunguu saumu. Kwa nini inaitwa kitunguu saumu? Na niliwaambia hizi vitu zilikuwa zinaitwa majina kulingana na kazi yao. Mnaona ile kazi imefanya mpaka ikaitwa kitunguu saumu. Mnaelewa? Bora ujue kuitumia na ujue kufanya maombi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituletea tukule na tujinufaishe nayo. Hakuna kitu yenye Mwenyezi Mungu alileta huku kwa dunia yenye haina kazi yake. Na Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ngamia ni mnyama wa ajabu sana. Ngamia ni mnyama pekee mwenye hawezi akafanya tendo la ndoa na mamake. Hata ukiwafungia ngamia wawili wakae miaka 100, kama huyo ndio mamake, haezi akampanda, hawezi. Mwenyezi Mungu amempatia hiyo hekima. Ngamia akienda kufanya tendo la ndoa anajificha kabisa. Na ukifanya upumbavu uende umvumanie, yani ujifiche, unataka kumwangalia akifanya tendo la ndoa. Yeye amejaliwa na Mwenyezi Mungu, anasikia harufu na anajua harufu ya kila mtu. Na muende muulize wale watu wako na ngamia. Wanasoma masomo nyingi sana kupitia ngamia. Ngamia ukimvumania venye mnaonanga ati mkivumania watu upate ndio anafanya tendo la ndoa. Atamaliza kufanya tendo la ndoa, lakini after hapo atakutafuta, atakukanyaga na atakuua. Na anajua harufu yako. Kwa hivyo itabidi uhame huo mji, uende Amerika. Sijui hata utaenda wapi juu hata hiyo harufu yako anaisikia hata akiwa wapi. Ngamia ni mnyama peke yake mwenye anaweza kaa mwezi, sijui miezi 2, sijui miezi ngapi bila kukunywa maji. Ngamia anahifadhi maji yake hapa kwa hii kitu mnaonanga kitundu cha kiko hapa. Ngamia ndio mnyama mwenye anaweza ishi jangwani. Jangwani kwenye hata hakuna chakula, hakuna kitu. Mwenyezi Mungu amempatia uvumilivu wa hali ya juu. Ngamia ndio ule mnyama akichinjwa, anafanyiwa dua na kupatia shingo yake, unamchinja, analia, anavumilia, lakini anaelewa yeye ni mulo. Guys, hizi zote si neema za Mwenyezi Mungu, hizi zote sio maajabu ya Mwenyezi Mungu. Ni nini hiyo Mwenyezi Mungu ametuambia kwa Korani tuangalie namna ngamia alivyo? Ni nini hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa anataka tuangalie kuhusu ngamia? Nyama yote ya ngamia ni inaponya. Leo hii ng'ombe, maziwa ya ng'ombe haifai hata kukunywa na binadamu. Guys, zingatieni, enda utafute hizo vitu utumie. Tumia, tengeneza hiyo dawa yake. Asubuhi kikombe moja, usiku ukienda kulala. Shida yoyote yenye uko nayo kwa mwili, pamoja na kukuacha ngozi yako ikiwa laini ya kitoto. Ndio mnaonanga hawa wenzetu, hawa wenzetu tunarudi kwao. Mnaonanga wakizeeka. Mnaonanga wanawake wao venye warembo, nyuso zao venye zinakaa za kitoto. Na ukipata maziwa ya ngamia, oga nayo uso. Oga nayo kwa uso, jipake kwa uso. Ngamia, makojo ya ngamia na maziwa leo hii ndio tiba ambayo inatibu magonjwa ya kansa, kidney, sukari, moyo, ini, taja magonjwa yote, ukimwi. Guys, neema za Mwenyezi Mungu ziko, maybe useme haujui. Ukijua, enda uzingatie, ufanye, unufaike. Enda Isili.
Isili ng'ombe, ngamia zinauzwa, mafuta, hiyo unga ya ngamia utapata, hiyo mguu ya ngamia, kiatu ya ngamia waambie wakupatie. Mafuta ya ngamia waambie wakuuzie. Nenda nyumbani, fanya hiyo mchanganyiko. Eka maombi. Fanya maombi, hiyo mafuta iufanyie rukia. Jipake mafuta. Hiyo mafuta ndio itakuwa mvuto. Hiyo mafuta ndio itaosha nyota. Hiyo mafuta ndio, kwa sababu hiyo mafuta iko na maombi na ngamia mwenyewe Mwenyezi Mungu amempatia tiba. Ni tiba. Sawa? Sasa wakati umejipaka, hakuna kijicho, hakuna sihiri, hakuna kitu itakukaribia yenye haifai. Hakuna kitu yenye inakudhuru itakukaribia juu wachawi ndio wanatudhuru na mashetani. Unaona? Itaenda kukufungua vifungo zote zenye zimefungwa. Unaona? Biashara yako kama kuna mahali huko kulichimbiliwa vitu. Once hiyo unga ya hiyo kiatu ya ngamia utaenda tu imwage mahali, itatoa kila kitu yenye itakuwa imechimbiliwa hapo chini, inaisha nguvu. Na unafanyia rukia, unaomba mafuta yake ukitaka kuombea hiyo mguu uombe ndio ifanye kazi. Utakuja hapa kuniambia. Mwenyezi Mungu ametupatia miti kama neema, ametupatia wanyama wakuwe neema kwetu, ametupatia milima, milima yote ni neema ya Mwenyezi Mungu. Hata ukitoka hapa uende kwa mlima uombe, maombi yako inakuwa powerful sana. Ndio maana kitambo watu walikuwa wanaenda kuombea kwa milima. Kwani Mungu aliweka hizo milima za nini? Maji ya mvua ina baraka nyingi sana. Hata wenyewe kwenda kwa mvua ikunyeshee ufanye dua, inakusafisha, inakutoa nuksi zote mvua. Maji ya Zamzam iko ambaye ina baraka. Ukifanyia dua inatoa kila kitu. Mafuta ya mzeti zaituni ni mafuta ina baraka. Imetajwa mpaka kwa Quran guys. Hii ndio mafuta inatumiwa sana kwa kufanyiwa rukia, kwa kufanyiwa maombi. Ile mafuta ndio watu wanaitumia sana. Mivuto nyingi yenye mnaambiangwa mnauziwa mafuta ya mivuto ndio hiyo zaituni. Zaituni ndio inachanganyishangwa na vitu zingine zenye zinatoa sihiri ama zinatoa uchawi. Sasa wacheni niwaambie, ile kitu inatesa watu ni uchawi na kukosa kuomba, kukosa kukua makini kwa maombi yako, kukosa kufanya maombi, kumwacha Mwenyezi Mungu. Na ukiacha Mwenyezi Mungu hasara ni kwako. Sasa tuko busy tukikimbizana na maisha ambayo tunajua kabisa maisha yamekuwa mafupi, lakini tunakimbizana nayo hivyo hivyo. Ndio maana mnaona tumeharibikiwa na wachawi wamepata chance ya kutumaliza. Wachawi. Na Mwenyezi Mungu anawajua wachawi na wako na wataenda kuhukumiwa wote kwa makosa yao. Vile wewe utaenda kuhukumiwa kwa makosa yenye unafanya, mchawi naye ataenda kuhukumiwa. Kwa hivyo ukitaka kuepukana na uchawi, ukitaka kuepukana na hizi vijicho, sihiri, majini, lazima utakuwa muombaji. Mwenyezi Mungu ukimuomba, lazima atakukinga. Lazima atakukinga. Na hizi vitu zote hakuna kitu utatumia bila maombi itafanya kazi. Uongo. Ya nini ni wadanganye? Ati tumia kitunguu saumu itafanya kazi bila kuomba? Haiwezi. Haiwezi. Hii mafuta ya ngamia bila kuomba haiwezi kafanya kazi. Si Mwenyezi Mungu ndio ameitia baraka. Si uende uombe ruhusa Mwenyezi Mungu ndio sasa afungue uponyaji. Juu Mwenyezi Mungu ameitia uponyaji. Lakini lazima uende uombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, Naweza ukanibariki kupitia so and so. Kwa hivyo kila kitu ni maombi. Bila maombi hakuna mahali utaenda, hakuna kitu yako itafaulu. Utakaa hapo hapo nyuma tu, hapo huko, eh? Mitihani ikikupata ya kila aina. Kwa hivyo kitu nzuri ni turejee kwa Mwenyezi Mungu, tutumie mimea ya Mwenyezi Mungu, tutumie wanyama ambao Mwenyezi Mungu amewatia baraka kwa kutuponya, kama kina ngamia. Eh? Kwa nini uteswe na wewe unadhania Mwenyezi Mungu ati kuna ugonjwa Mwenyezi Mungu anaweza akashindwa kuponya? Hakuna. Na Mwenyezi Mungu anatuambia sisi kwa Quran. Na hii najua Wakristo wote hata nyinyi muna believe, munaamini. Mwenyezi Mungu anatuambia hakuna ugonjwa una dawa. Kwa hivyo my friend, faidika, enda utafute.